Wanafunzi au hata mashekhe wanakaa wao wanawadogosha na kuwaona ni watu wadogo, wanayozungumza utadhani hawana maana yoyote. Hawa watu wamekuja kutuharibia dini, akina Shafi'i na Malik na Ahmad ibn Hanbal. Ukifika utaona watu yani anakunywa kikombe chake huku anazungumza maneno ya kuonyesha kwamba hawa watu kumbe tunaweza tukasema yoyote tu kuwa usu wao. Zile elimu zao hazikuacha athari yoyote kwetu. Utakuta huko kwenye mitandao, kunuti bwana hamna katika sala alfajiri. Hizi ni bidaa zao tu wamezileta. Bismillah bwana hakuna, hizi ni katika bidaa zao tu. Kumbuka katika madhhab mawili katika madhahib manne, na unapozungumzia madhhab mtu anaanza sasa, sisi tumeambiwa tumfuate mtume au tufuate madhhab? Huyo mtume utamfuataje wewe? Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Wanaojua ni akina nani? Au kuna watu wanasema bwana, mimi nafuata alkitabu wasunna ala fahmi salaf, nafuata kitabu na sunna za mtume kwa ufahamu wa salaf, wa wale waliotangulia wale. Maneno mazuri sana, na ndio imekuwa kama mtego hivi wa kuwatega watu na kuwakufurisha wengine kwamba hawafuati kitabu wala sunna wala kwa mtizamo wa salaf. Ukisema maneno haya ni sahihi, na kila Muislamu anapaswa afuate kitabu na sunna, tena kwa maono na maoni ya wale salaf waliopita. Sasa tunauliza swali, salafu ni akina nani ambao wao wamefahamu vizuri aya za Qur'ani kisha wakafahamu vizuri hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sio hao tuliowataja? Maana Abu Hanifa ni mwanafunzi wa masahaba, Imamu Malik ni mwanafunzi wa tabi'i, kibar tabi'i, Imam Malik ni na hao wote walikuwa katika karne ya kwanza na ya pili, zile karne ambazo Mtume akisema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, karne bora ni hii yangu mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata. Kwa hiyo ikiwa karne bora ni tatu, maimamu wetu wote wanne walikuwa katika karne bora hii. Mdogo wao Imam Ahmad ibn Hanbal, na yeye hakumalizia hata kupita katika karne ya tatu, alikuwemo ndani. Imam Shafi ambaye yeye kafa katika mwaka wa 150 bado yuko ndani ya karne tatu bora. Sasa hawa ndio salaf. Wakija wakisema kunuti ipo, huwezi ukisema umeleta bid'a, kwa sababu kati yao wao na kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu watatu au wawili, watatu au wawili. Imamu Malik ibn Anas ni mwanafunzi wa kijana wake Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwalimu wa Imamu Malik anaitwa Nafi'. Ukienda Madina pale utamkuta na yeye amezikwa katika Baqi. Nafi' Maula Abdullah ibn Umar, mwalimu wa Imam Malik, Nafi' Maula Abdullah ibn Umar ndo mwalimu wake. Katika walimu wake wengi huyo ni mmoja. Sasa kwa hiyo Malik, Nafi', Nafi' Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar, Mtume Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo kuna watu wawili tu kati ya Malik na Mtume, wawili tu. Unakwenda kwa Nafi, kisha unahodisha kwa Abdullah ibn Umar, kisha unafungua pazia unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa maimamu hawa wanne.
ambao kwa lugha nyingine ulama wanasema laqad jawazu alqantara. Jawazu alqantara maana yake ni full house, chombo kimejaa, kama ni pipa limeshajaa. Wakizungumziwa maimamu wanne hawa, jawazu alqantara, hakuna tena la kuzungumziwa, full house hapo. Sasa mimi nashangaa napoona vijana wadogo wadogo, labda kwa kuwasikia, na tena sio hao tu, bali haya ni maneno wanalishwa na mashekhe wao, wanazungumza kama ni maanake ni kitu very simple, kakosea, kaleta bid'a, lakini unamjua wewe unayemzungumzia hivi? Unamjua cheo chake? Sasa rudi kwa Asad ibn al-Furat. Asad ibn al-Furat anasema, jamani, mnamsikia huyu anayezungumza kwamba qala Abu Hanifa kadha wa akhtaa wasahihu ma qultu. Huyu anayesema hivi, qala Malik kadha wa akhtaa wasahihu ma qultu. Huyu anayesema hivi, qala Shafi'i kadha wa akhtaa ma wasahihu ma qultu. Huyu anayesema maneno haya, kamathali rajulin bala bijanibi al-bahr thumma qala liqaumihi khudhu min hadha watruku min hadha. Huyu mfano wake ni mtu ambaye kakojoa pembeni mwa bahari, kisha baada ya kukojoa pembeni mwa bahari akawaambia watu wake, jamani, chukueni kutoka katika mkojo huu, achaneni na bahari, maana mkojo huu ni safi kuliko hiyo bahari. Ndio mfano wa huyu mtu anayewaambia wanafunzi wake, anawaambia kakosea huyu, kakosea huyu, kakosea, maimamu hao wamekosea, anasema yeye ndo kapatia. Mfano wake ni mtu kafanya haja pembeni mwa bahari, kisha akawaambia wanafunzi wake, msafi kweli kweli mkojo wangu, michukueni, achaneni na bahari. Hili ndilo aliloliona Asadul Furat na mfano aliowapigia hawa watu wanaosema maneno kama haya. Ndugu zangu, tunapozungumza kuwahusu ulama wakubwa, tunapaswa kuwa na adabu kweli kweli, kwa sababu alulamau warathatul anbiya. Huu ni wasia wangu kwa wanafunzi. Na ukimwona shekhe wako anawakosoa kwa njia ya kejeli na kuwafasikisha na kuwabidiisha, yani kuwaingiza katika ufasiki au bid'a, wanachuoni wakubwa, mkimbie huyo shekhe. Huyo si shekhe, huyo ni shehena. Na wako wengi hususan katika mitandao, anayezungumza kumuhusu mwanachuoni mkubwa au imam katika aima ambao ulama wakubwa, achilia awamu, wameafikiana kwamba hawa jawazul qantara. Leo anakuja kuzungumza kama anazungumza na talibul ilm mwenzake, anamzungumza yule, mkimbie huyo, firaruka min al-asad, atakuingiza katika wailat. Kila nikifika katika mstari huu hukumbuka maneno ya mmoja katika walimu wetu alivyoshumu na kunusa harufu ya kuwakejeli wanachuoni kwa mmoja katika wanafunzi wenzetu. Alisimama kwa hasira akatuambia sote, iyyaka thumma iyyaka an tattahima aliman min alulama, kaa mbali sana, tena jieke mbali sana ukasema maneno mabaya yoyote kumhusu mwanachuoni yoyote miongoni mwa wanachuoni. Lakini kuna watu wamelishwa sumu kwamba wale hata ukiwatukana hupati dhambi, wale hata ukiwasema vibaya hupati dhambi, kwa sababu wati wamebeba bendera inaitwa jarhu wa ta'dil. Ole wako, ole wako, tena ole wako unapomzungumza alimun min alulama, bali unamuingiza katika makosa au unamzungumza pasina kielimu. Kama una hoja wewe unaona kwamba umemshinda, toa hoja yako, nakish hoja yake, izungumze. Na kama kwamba wewe hujui, haimaanishi kwamba kile kitu hakuna. Adamu ilmi la yani ilmu bil adam au ilman bil adam, kwamba hujui wewe haimaanishi kwamba hakuna jambo hilo. Aibu sio kwamba hakuna, aibu ni akili yako na upeo wako wa elimu. Ulama ulmantiq wanasema ikiwa wewe hujui jambo haimaanishi kwamba halipo.
Halipo, wewe ulijui, haimaanishi kwamba halipo. Na wengi hapa ndo wanafeli, hujiumbua wenyewe kwa kutatarak katika masail mbalimbali ya kielimu, wakasema kwa confidence kwamba haipo, ni bid'a, kumbe yapo. Wakaonyesha level yao ya elimu, au kwa sababu wamesikia tu na wao mitandaoni, na wao wananakili yale yale walioyasikia kwenda na wao kutoa. Hakuna bwana. Kwanza isome historia ya hawa mabwana wakubwa, alafu ndo ujue unaongea na nani unapoongea kuwahusu hawa watu. Lakini niseme nini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yati ala nnasi, itafika kwa watu zamanun, zama zitakuja hizo zama. Anasema sanawatun khaddaat, itakuja miaka danganyifu. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq, katika hiyo miaka wataaminiwa waongo na wataonekana waongo watu waaminifu. Wa yukhawwanu fiha al-amin wa yu'tamanu fiha al-kha'in, katika hiyo miaka wataaminiwa waliokuwa mahaini na watu waaminifu wataonekana wao ni mahaini. Mambo yatakwenda vice versa. Mtume anasema katika hii hadithi, yusaddaqu fiha alkadhibu, muongo ataaminiwa ndo ataonekana mkweli. Wa yukadhabu fiha sadiqu, lakini mkweli yeye ndo atakuwa hana nafasi kabisa, ataonekana muongo tu, mbabaishaji tu. Wa yukhawwanu fiha alamin, na muaminifu, mtu reliable person, ataonekana hana uaminifu, rogi. Wa yu'tamanu fiha alkhain, na jitu babaishaji ataonekana huyo ndo mkweli, madhubuti, thiqa. Kisha anasemaje Mtume? Wayatakallamu fiha arruwaibidha, na atakuwa na sauti ya kusema mtu anayeitwa Ruwaibidha. Qila wama ruwaibidhatu ya Rasul Allah, akasema mmoja kuuliza ni nani huyo Ruwaibidha ya Rasul Allah? Akasema arrajulu tafih yantiqu au yatakallamu fi amri al-amma, mpuuzi mmoja atazungumza kuhusu jambo linalowahusu umma. Mbabaishaji mmoja atazungumza kuhusu kadhia ya amma ya wote wote wote, na ataonekana kapatia. Wallahi, ndo zama hizi tunazoishi. Inqalabat almawazin, wale waliokuja kutufundisha dini wakatusomesha elimu ya kweli sahihi, leo ndio wanaotukanwa katika viriri, leo ndio wanaobezwa elimu zao, leo ndio wanaonekana kwamba hawana chochote wanachokijua. Hapa Unguja kulikuwa na wanachuoni wakubwa wakubwa ambao wametulindia na kuikinga dini mpaka sisi tukaja tukaiwahi. Kama leo hao utawazungumza mbele ya watu wa kileo hao wa mashekhe wa mitandaoni, utakwambia hili jitu moja la bid'a kubwa hili lilikuwa hapa. Yani la yarifuna fadla ulamaihim. Na hivi vikundi ndugu zangu vimekuja miaka hii 50 hii 30 hii 40 hii ya leo. Ina maana huko kote kulikuwa hakuna dini, dini wamekuja nayo wao. Ina maana huko kote kulikuwa hakuna Uislamu, Uislamu wamekuja nao wao, na wao ndio wa mwanzo kupiga vita hivi vitu vinavyoitwa madhhab, kwamba tufuate kitabu na sunna kwa mujibu wa fahamu ya salafu saleh. Salafu saleh ni akina nani kama sio hawa maimamu? Na wao ndivyo walivyomfahamu Mtume. Sheikhul Albani ambaye kuna kitabu kinaitwa Sifa Salati Nabi, sifa sala ya Mtume, kuanzia mwanzo wa takbir mpaka taslima, sema kaannaka tara, kama unaiona ile sala au unamuona Mtume anaposali. Albani ni katika wanachuoni Wa miaka hii ya karibu ya karne hii tunayoishi sisi. Kitabu hichi kakitunga juzi. Wengi wao wanadhani kwamba labda kaokota alipokuwa kule Madina kitu kama kasha hivi au kasiki, ndani yake kukawa kuna hadithi za Mtume ambazo hajawahi kuziona mwanachuoni yoyote, hakuziona Abu Hanifa wala Malik wala Shafi wala Ahmad ibn Hanbal, kazipata Albani peke yake, akaondoka nazo. Sasa akaanza kutunga vitabu kupitia zile hadithi ambazo mtu yoyote mwingine katika Uislamu hajawahi kuziona. Sasa hivi akatuletea kitu ambacho watu wengine hawajawahi kukisoma wala kukiona. Watu wengi wanafikiria hivyo. Kumbe ukiingia katika hizo sifa salatu na hadithi zile zile alizozitumia yeye ndo zile zile walizozitumia maimamu wale waliopita. Sasa ni kitu gani kilichobadilika? Ni ufahamu wake yeye. Yeye kafahamu hivi na yule mwingine kafahamu hivi, na ndiyo dini inavyokwenda hivi. Sasa ufahamu wa Sheikhul Albani na ufahamu wa Imamu Shafi'i, upi utakuwa wa salaf? Sasa jibu nalo wewe mwenyewe. Ndio kibibi kimoja kile kutoka Mauritania kilivyokwenda kule Hijazi kikaishi. Kadhi mmoja alipokwenda kumhukumia kuhusu kesi yake, akakiuliza kile kibibi, e bibi we, mi najua wewe kwenu huko Mashankiti wengi madhehebu yao ni Imam Malik, Mauritania huko Libya, wengi wengi North Africa huko Tunisia, Maghrib, Malik madhehebu yao. Sasa ambia wewe kwenu madhehebu ya Malik, sasa umekuja unataka nikuhukumie. Je, unataka nikuhukumie kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, au nikuhukumu kwa mujibu wa Imam Malik anavyosema? Yani anamkejeli kama hawa watu wa madhehebu hawa. Sasa unataka Malik anasema nini au unataka Mtume anasema nini? Yule bibi akamwambia, nataka Malik anasema nini, kwa sababu naamini zaidi ufahamu wa Malik kwa hadithi za Mtume kuliko ufahamu wako wewe kwa hadithi za Mtume. Kwa hiyo nipe Malik anasema nini, kwa sababu ufahamu wa Malik kwa hadithi za Mtume na uamini zaidi kuliko ufahamu wako wewe kwa hadithi za Mtume. Kizere hiki kilikuwa kimeshiba, na usiwadharau watu wa Mauritania. Unaweza ukaona kimama kizee kimehifadhi Qur'ani yote, kisha kimehifadhi na mutun. Mutuni zile katika hadithi, katika usuli, katika lugha, katika nahau, katika sarfa, zote wamezinywa, wanazijua, sio watu wa babaishaji. Manake Malik amefahamu hivi hadithi za Mtume, yeye ni katika salaf. Sasa ufahamu wake yeye utakuwa karibu zaidi na sawab au ndo sawab kuliko ufahamu wako wewe. Baina yako wewe na Mtume kuna watu zaidi ya 18 au 20 wamepita pale. Sasa kati yake yeye ni watu wawili tu, Mtume na Malik ibn Anas. Kwa hiyo nataka ufahamu wake yeye kwa namna alivyofahamu hadithi za Mtume. Huyu bwana akashikwa na haya. Kwa hiyo ukizungumza maneno, zungumza kwa usawa sawa, usiwakejeli watu, usiwaudhi watu, wala usiwafasikishe watu. Kama we hutaki kufuata madhhab, unaona kwamba kitabu na sunna moja kwa moja, haya tukuletee hadithi tukuone kama hutorudi kwa hadithi ile katika vitabu vya shurahul hadith, tukuone nani ambaye anapata hadithi asirudi katika sharh ya Imam Bukhari iliyoshareheshwa na Ibn Hajar, sharh ya Imam Muslim iliyoshereheshwa na Imam Nawawi, yani Sahihul Bukhari, Fathul Bari yake. Yani kitabu cha hadithi tu uchukue ujisomee mwenyewe. Kwa nini unarudi katika sharh? Kwa nini unarudi? Wale washereheshaji wa hadithi na washereheshaji wakubwa wa hadithi ni katika ulama wetu wanaoitwa Ashaira, ambao hivi vijibwana hivi vilivyokuwa katika mitandao vinawaona Ashaira wamepotea. Madhhab ya Ashaira ni dhalla, ni firqatun dhalla, wanavyosema wamepotea.
Ni watu wa bid'a. Alafu wakitaka kujua tafsiri na sherhe ya hadithi wanarudi kwa hao watu wa bid'a na waliopotea. Ndugu zangu, mfahamu kwamba kuna watu wanasema Imam Ibn Hajar amepotea, lakini wanakisoma kitabu cha Bulughul Maram alichokitunga. Mfahamu kwamba kuna watu wanasema Imam Nawawi amepotea, ni mtu wa bid'a kwa sababu ni katika Ash'ari, na bado wanarudi katika sharhi ya Imam Muslim ya katika kitabu chake. Ina maana ukijenga hoja hiyo wewe, hawa watu wamepotea, ina dini yako umeipokea kutoka kwa watu waliopotea. Kumbe siku zote sisi tunasoma hivi vitabu, kumbe watu wenyewe wamepotea. Mnaiona hatari ya kuzungumza vitu usivyovielewa. Jamani, kuna kazi kubwa sana, na hususan talabatul ilm, kuna kazi kubwa sana, na tusiwe ni wenye kuingizwa humu ndani kwa ajili ya midomo yetu kuisalitisha kwa wanachuoni wakubwa, kuwasema sema ovyo. Hakuna mlango wowote wa elimu unaojua wewe isipokuwa ulama wa Ashaira ndio waliokuwa na mkono mrefu na mguu uliothibiti katika elimu hizi. Hakuna, si tafsiri, sio fiqhi, sio hadithi, sio usuli alfiqhi, sio kitu chochote, wala mustalah alhadithi, si chochote. Sema wewe unaposema. Nimemtaja Imamu As-Suyuti, Suyuti ni katika Ashaira. Nimemtaja Imamu Al-Juwaini ambaye inaitwa Imamu Al-Haramain ni katika Ashaira. Imamu Al-Ghazali ni katika Ashaira. Al-Abidi, An-Nasafi, ni wangapi nitawataja? Ni wangapi? Alafu tusema wamepotea, ina maana dini imebaki nini basi? Kumebakia nini katika dini? Sasa wewe unaikataa madhhab, ukitoa fatwa zako nyingi unasema Ibn Uthaymin kasema hivi, Ibn Baz kasema hivi, Albani kasema hivi. Dini yako inazungumza kwa watu watatu hao. Kama itakwenda zaidi hapo, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kasema hivi. Ikivuka zaidi hapo utasikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kasema hivi. Sasa hayo si madhehebu hayo. Kama umekataa madhehebu ya Imam Shafi, umeshika madhehebu ya Albani. Kama umekataa madhehebu ya Imam Muhammad ibn Idris, Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Baz na Uthaymin. Kama umekataa madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, umeshika madhehebu ya Ibn Taymiyyah. Sasa kwa nini unawatia aibu watu kwa sababu ya kufuata madhehebu wakati wewe mwenyewe unafuata madhehebu yako ya wale watu watatu wale tuliowataja? Hauendi zaidi ya hapo. Na ikiwa Mwenyezi Mungu mtume wake katuhakikishia akasema Mwenyezi Mungu atawatuma katika kila baada ya miaka 100 atamtuma mtu ambaye kazi yake ni kuja kuirenovate, kuifanyia tajdid, kuifanyia ukarabati dini yake. Ala rasi kulli mi'ati sana yab'athu Allahu linnasi man yujaddidu lahum dinahum. Kila ifikapo miaka 100 Mwenyezi Mungu humleta katika hii dunia mwenye kurenovate au kufanyia ukarabati dini kila miaka 100. Na wanachuoni wanazo hesabu za kila miaka 100. Sasa ikiwa we madhehebu yako au harakati zako hazifiki hata miaka 100 kutokea zianze, au tuanze miaka 100, alafu unasema watu kabla ya hapo walikuwa wamepotea, ina maana we kwanza unaikadhibisha hadithi ya Mtume. Ina maana huko kote hakukuwa na miaka 100 100 100 ya watu kuja kuijadidi dini yao. Hawa wote wengine waliokuwa kabla ya hapo hawakuwa katika dhehebu lako wewe, walikuwa nani? Kama walikuwa wakijidadidisha dini, wakiifanyia ukarabati dini, walikuwa kina nani kama huwatambui hawa watu wote? Maana watakwambia hapo sasa mujaddidul qarni aliyekuja kuijadidisha dini atakuwa ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Haya, kabla ya Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa nani? Au hakuna? Na kabla yeye alikuwa nani? Au hakuna? Na kabla yeye mpaka kufika Ibn Taymiyyah zaidi ya karne 4 zimepita. Sasa kama unasema baada ya Ibn Taymiyyah alikuwa ndo mujaddidul qarn, imeruka, ina maana hapa katikati yake miaka 400 mpaka 500 hakuna mujaddid hapa. Mujaddid kama Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tuzungumze vizuri kuhusu wanachuoni, Tuwape haki yao wanachuoni. Inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samaihi au ahla samawatihi wa aradi, watu wa mbinguni na ardhini wote na Mwenyezi Mungu na malaika wake, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Si ajabu hadithi hii leo imetufikia sisi. Mkweli ndo muongo na muongo ndo mkweli. Ruwaibidha, mtu mpuuzi ndo anazungumza, ana sauti. Abul Ala al-Ma'arri, mmoja katika washairi, anasema idha wasafa at-ta'iyya bil-bukhli madirun wa ayyara qussan bil-fahahati baqilun wa qala as-suha lish-shamsi anti khafiyatun wa qala ad-duja lis-subhi lawnuka ha'ilun wa tawalat al-ardu as-sama safahatan wa fakharat ash-shuhba al-hasa wal-janadilu faya mautu zur inna al-hayata dhamimatun wa ya nafsu jiddi inna dahraki azil. Anasema unapomuona Hatim At-Tai anasifiwa ubakhili na Madir, idha wasafa at-taiya bilbukhli Madir. Hatim At-Tai, historia ya ukarimu, utoaji anayo yeye, na ilikuwa unafika pahali mgeni umefika kwake, anakuchinjia farasi, ndo ikramu yake, anakupa mgeni wake farasi. Upande wa pili alikuwepo bakhili mmoja wa kupigia mfano, anaitwa Madir. Huyu Madir wanaozungumza ubakhili wake, alifika pahali akapata chemchemi ya maji tamu, akanywa ya kutosha. Baada ya kumaliza akajaza kwenye gudulia lake. Sasa kwa ubakhili ulivyokuwa mkubwa kwake, akaona mimi nikiondoka hapa watu wengine watakuja kunywa maji matamu kama haya, nao watafaidi. Nini nifanye? Akafanya haja katika yale maji, akaenda haja katika yale maji ili watakaokuja wasifaidike na yale maji kama alivyofaidika yeye, alafu akaondoka zake. Tizama sasa, huyu Madir anasema kumwambia Hatimu Tai, mchinja farasi, kwa ukarimu, anamwambia wewe bwana bakhili sana wewe, sijawahi kuona mtu bakhili kama wewe. Bakhili anamwambia mkarimu bakhili, ndo anasema Abul Ala al-Ma'arri, idha wasafa at-taiya bilbukhli madirun, utakapofika wakati wa Tai kusifiwa na Madir bakhili kwamba yeye ni bakhili, wa ayyara qussan bilfahahati, na ikafika pahali yule Baqil, alikuwepo bwana mmoja akiitwa Baqil. Huyu Baqil alikuwa hata kuongea hajui vizuri, na alikuwepo bwana mmoja akiitwa Quss ibn Sa'd al-Ayadi, Quss ibn Sa'id al-Ayadi. Ukifika katika adabu al-Arabi utakuta yuko bwana mmoja alisema maneno mazuri, ayuha nnas isma'u wa'u man 'asha mat wa man mata fat wa kullu ma huwa atin at. Maneno kama hayo ya kibalagha ya hali ya juu. Mtume alipendezwa kwa sababu aliwahi kumuona katika soko za Ukadhi akizungumza maneno haya, mtu fasaha wa hali ya juu akiitwa Quss ibn Sa'id al-Iyadi. Alafu yupo bwana mwingine anaitwa Madir, hajui hata kuongea. Mpaka alipozaliwa mama yake alikuwa inabidi jina lake kila wakati anamfundisha, jina lako wewe ni fulani, alafu analisahau, hata kulitamka halijui. Ikafika pahali mama akatafuta mbinu mwanawe asisahau jina, akamwandika katika kibango kidogo, akamvisha kama kidani katika kifua chake, wewe jina lako Madir, Baqil, kamwekea. Sasa siku moja amelala Baqil na ndugu yake, yule ndugu yake akachukua kile kibango akakivaa yeye, alafu akalala. Asubuhi alipoamka Baqil akitizama yule ndugu yake, lile jina lake liko hapo, akasema anta ana faman akunu ana, wewe ndo mimi, sasa mimi nitakuwa nani? Yani amefika katika level hiyo, hajijui yeye mwenyewe ni nani. Sasa anajijua kutokana na kile kibango kilikuwa katika kifua chake. Kilipokuwa kimevaliwa na mtu mwingine, ameamka usingizini, auliza wewe ndo mimi, Sasa mimi ni nani? Bakil huyu kusema hajui, kufikiri vizuri hajui, ni mtu yupo yupo tu, zezeta zezeta. Inafika pahali huyu anamwambia Qussa, fasaha aliyempendeza Mtume kwa ufasaha yake, kwamba wewe hujui kuongea chochote bwana, nyamaza, sisi tutakapokuwa tunaongea. Siku moja alitoka sokoni amenunua swara. Sasa amenunua kwa dirham 11. Njiani wakamsimamisha, akamuuliza bikam ishtarait, umenunua kwa dirham ngapi? Akakamata kamba upande wa pili akaonyesha 5, akaona hazijatimia, akakamata kwa mdomo hapa akaonyesha hivi 10, bado hazijatimia, bado moja. Sasa akatafuta sehemu ya kuonyesha, akaona atoe ulimi 11. Sasa kamba ikadondoka, yule swara wake akakimbia. Hili jitu hili linamwambia Qussa ibn Sa'id al-Iyadi, hujui kuongea wewe, hujui kuongea, wacha sisi tuongee. Huna Uislamu wowote, wacha Uislamu safi tuutangaze sisi. Ndio maana tai, wewe bakhili, sisi ndo wakarimu. Alofanya haja katika kinywaji anawasifia wakarimu kwamba ni bakhili. Kisha sema waqala suha lishamsi anti khafiyatu, kuna nyota ndogo hivi sayari huwezi kuiona mpaka uwe na macho makali. Hichi kijinyota hiki kinamwambia jua, jua wewe, jua hata uonekani wewe, uonekani kabisa, sijui umejificha wapi. Kinyota hiki ambacho hakionekani kinamwambia jua, waqala suha lishamsi anti khafiyatun, wewe huonekani jua wewe. Jamani, jua halionekani, lakini kipo kinyota kinazozana na jua kinamwambia wala watu hawakuoni, yeye ndo anaonekana. Waqala suha lishamsi anti khafiyatun waqala duja lisubhi launuka hailun, na kiza nacho kinamwambia asubuhi, we rangi yako inatisha kweli kweli, watu hawakuoni. Kiza kinamwambia asubuhi, mchana kweupe, kwamba we huonekani, bora mimi usiku. Kisha anasemaje? Watawalatil ardu sama, hii ardhi nayo eti inamwambia mbingu, hebu njoo tulingane urefu mimi na wewe. Ardhi inamwambia mbingu, hebu njoo mimi na wewe, nani mrefu, njoo tutoshane. Qawalatil ardu sama safahatan wa fakharat ash-shuhba al-hasa wal janadilu, na zile sayari namna zinapomemetuka na nyota na hii mawe na changarawe huku duniani, hizi changarawe zinamwambia yule nyota mwenye kumemetuka hivi, mimi na wewe unafikiri nani ana shine zaidi? Anasema hali itakapofika hivyo, Abul Ala al-Ma'arri, hali itakapofika hivyo, faya mautu zur, Israeli we njoo njoo haraka mchukue mteja wako. Ya mautu zur, mauti nitembelee, niko katika dunia ambayo ikhtalat almawazin, asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufa. Jahil ndo amekuwa alim, alim amekuwa jahil, mkweli amekuwa muongo, muongo amekuwa mkweli, mubtadi yeye ndo amekuwa mtu wa sunna, na watu wa sunna wote wamekuwa mubtadia. Njoo mauti, ya mautu zur innal hayata mariratu wa ya nafsu jiddi fa inna dahraki hazilun. Na ewe maisha, ewe nafsi yangu, kuwa serious. Dunia hii haina thamani ikiwa vipimo vyenyewe tunavyoviona ni hivi. Hii ndio jawabu idha. Fa ya mautu zur ndio jawabu idha. Idha wasafa at-ta'iya bilbukhli madiru. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo tunayoyaona na kuyashuhudia mitandaoni. Siku ukitaka kuudhika na kusawijika sura yako na kulia machozi, ingia kwenye mitandao uone vijana wadogo wadogo namna wanavyowashtumu wanachuoni wakubwa. Utakuwa na siku mbaya sana, utakuwa na siku mbaya sana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah anasema katika kauli yake, wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fudul al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wansur juyush al-muslimin, Allahumma ansur wulat al-muslimin, khususan minhum رئيس Zinjibar الدكتور، اللهم انصر رئيس Zinjibar دكتور حسين علي حسن mwinyi، اللهم ارزقه بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.